Kitakachoendeshwa na Pastor Haruni Kikiwa. Niwaombe tusimame tupate kuomba. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupatia makambi ya mwaka 2025. Tunaanza kipindi cha mafundisho makuu, tunaomba uwe pamoja nasi, ukamwongoze pastor katika kipindi hiki, neno atakalolitoa likatujenge kiroho na kutuimarisha katika imani na safari ya kwenda mbinguni. Tubariki sote wasikilizaji na uwe pamoja nasi, ndilo ombi letu tuomba kupitia jina lako Mwokozi wetu Yesu Kristo. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mwanakondoo ameshinda. Ni kukaribishe mpenzi mtazamaji, lakini pia nakukaribishe wewe ambaye umeona ni vyema uje hapa hapa katika kanisa la Waadventista wa Sabato Morogoro mjini, mahali ambapo tupo katika sherehe ya Idi ya vibanda, mkutano makini. Bwana akubariki sana kwa kufika na hautabaki vile ulivyo. Katika makambi haya kuna mambo ambayo tutashughulika nayo katika kipindi hiki cha mafundisho makuu. Kuna mambo ambayo tutashughulika nayo. Na nikualike uwe na Biblia yako, uwe pamoja na daftari, uwe na peni, kwa sababu ni kipindi cha mafundisho makuu. Na nikipata mtu ambaye ataweza kusoma mafungu kwa haraka haraka atanibariki sana. Akipatikana huyo, basi mimi nitaacha kusoma hapa, tutakuwa tukishirikiana. Na ninaanza na fundisho lile au ule msingi wa 13. Msingi wa 13, waliosalia na utume wao, au masalio na utume wao. Natamani tuanze kuangalia maana ya masalio. Maana ya masalio ni muhimu sana kufahamu maana ya masalio ili uone, je, wewe u sehemu ya masalio au wewe si sehemu ya masalio. Maana ya masalio. Neno masalio linatokana na neno la Kiebrania shear au la Kigiriki loipoi, likimaanisha waliobaki, waliobaki au kikundi kilichosalia baada ya jaribu, kikundi kilichosalia baada ya mateso, kikundi au mtu aliyesalia baada ya wengine wote kukata tamaa na kuachana na msimamo fulani waliokuwa nao, waliosalia. Yaani katika ndoa tunaweza tukasema masalio ni wale ambao pamoja na mikiki mikiki, pamoja na migogoro, pamoja na changamoto, bado walibaki na maagano yao ya kwamba hata mauti itakapotutenganisha. Hatuwezi tukasema ya kuwa amesalia ikiwa hakuna changamoto. Hatuwezi tukasema ya kuwa amesalia ikiwa hakuna mapito magumu ambayo amepitia au wamepitia. Waliosalia, masalio. Yaani wengine wakasema hapana, siwezi kuendelea na mwanamke huyu, siwezi kuendelea na mwanamume huyu. Lakini yupo aliyesema kwa sababu ya agano ambalo niliagana naye mbele za Mungu, nitasalia kwenye ndoa. Haleluya. Sasa waliosalia, Biblia katika kitabu cha Obadia sura ile ya kwanza fungu la 17, neno la Bwana linasema, bali katika mlima Sayuni watakuwepo wenye kuokoka, nao utakuwa mtakatifu, na nyumba ya Yakobo watamiliki miliki zao. Biblia inaweka wazi ya kuwa watakuwepo watakaookoka. Yaani katikati ya changamoto, katikati ya mateso, katikati ya majaribu, katikati ya kipimo kizito cha imani, yani unajaribiwa na ambaye hukumdhani ya kuwa angekuwa sababu ya kukujaribu. Unajua huwa haiumizi ikiwa unajaribiwa na uliyemdhani, uliyemtegemea. Jaribu linakuwa zito linapotoka kwa ambaye hukumtegemea. Nabii Ellen G. White katika kitabu cha The Great Controversy ukurasa 453 anasema, wa masalio ni wale wanaoshika amri za Mungu na imani ya Yesu katikati ya ulimwengu usio mwaminifu. Masalio wanashika amri za Mungu na imani ya Yesu katikati ya ulimwengu usio mwaminifu. Yaani wakati dunia inasema ya kuwa Sabato imeishia msalabani, wenyewe wanahoji imeishiaje msalabani? Wanahoji mbona Yesu baada ya kufa ni kweli alipaa kwenda mbinguni, kwa maana alimwambia Mariamu, usiniguse kwa maana sijaenda kwa Baba. Hatimaye akaenda, lakini alirudi akakaa duniani siku 40. Hazikumtosha kubadili amri ya 4, hazikumtosha kuambia wanafunzi ya kwamba sasa msalabani yote yamekwisha. Siku 40 ni nyingi sana kwa mwalimu mtaalamu kama Yesu Kristo, lakini hautamsikia mahali popote. Sana sana utamsikia katika kitabu cha Mathayo sura ile ya 28 kianzia fungu la 19, anawaambia wanafunzi, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, kiwabatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru. Haleluya, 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 haleluya. Yaani baada ya Yesu, kila anayesimama, kila anayefundisha, kila anayeelekeza, aelekeze kutoka kwa yale ambayo Yesu ameamuru. Sio maamuzi ya kanisa, sio mawazo ya kanisa, sio mapendeleo ya kanisa. Waliosalia wamesalia wakishika amri za Mungu. Na nikwambie, sio tu wanashikashika tu. Nilikuwa naongea na watu kule Mahenge, nikawaambia leo kuna watu ambao wanashika nusu ya amri ya 4. Yaani Bwana aliposema katika Kutoka sura ile ya 20 na ile fungu la 11, anasema ikumbuke siku ya Sabato itakase, siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Amri na mambo mangapi?
Amri ina mambo mangapi? Amri ina mambo mangapi? Mawili. Natamani umwelewe nabii. Natamani umwelewe nabii anapozungumza ya kwamba masalio ni wale wanaoshika amri za Mungu na imani ya Yesu. Ni pamoja na siku sita fanya kazi. Siku sita fanya kazi. Siku sita fanya kazi. Watasalia wakati watu wanakaa vijiweni, wakati watu wanacheza bao, wakati watu wanapoteza muda kwenye karata, wakati watu wanapoteza muda katika kucheza michezo ya kubahatisha, wao watasalia wakifanya kazi siku ngapi? Sita, na ya saba watapumzika. Masalio. Masalio ni akina nani? Masalio ni akina nani? Ni wale ambao wataendelea na msimamo wa neno wakati watu wote wameliacha neno. Kwa mitambo unaweza ukapunguza huko, lakini kwenye monitor usinipunguzie. Speaker zisiwe kama nyingi hapa alafu ukanifanya nikakonda. Masalio. Na unajua ninachokizungumza ni hiki, elewa, hakuna namna, hakuna ujanja ujanja, hakuna kubahatisha, hakuna kubahatisha. Watashika amri za Mungu na imani ya Yesu. Waliosalia katika historia ya Biblia, waliosalia katika historia ya Biblia, kitabu kile cha Mwanzo sura ya 7 fungu la 23. Mwanzo sura ya 7 tunaona enzi za Nuhu. Wakati wa Nuhu waliobaki wakati wa Nuhu alikuwa ni Nuhu na familia yake. Injili Nuhu amehubiri kwa miaka 120, lakini aliongoa mke wake, watoto wake na wale waliooa kwenye familia yake, walioolewa, waliosalia. Mwanzo 7 fungu la 23 anasema kila kilicho hai juu ya nchi, juu ya uso wa nchi kikafutiliwa mbali, tangu mwanadamu hata mnyama wa kufugwa na kitambaacho na ndege wa angani vilifutiliwa mbali katika nchi. Akabaki Nuhu tu na hao walio pamoja naye katika safina. Nuhu alifanikiwa kwenda na familia yake. Nuhu alifanikiwa. Mungu nisaidie. Muombe Mungu akusaidie. Alisalia yeye na familia. Ni kweli alihubiri, ni kweli hawakumuelewa, lakini kuto kuelewa ujumbe aliyotumwa na Mungu hakukumfanya na yeye apuuze ujumbe aliyotumwa na Mungu. Leo tunajisahau. Injili ile ile, neno lile lile ambalo tulilihubiri kwa muda mrefu kwa nguvu kubwa, baada ya watu kupuuzia, tumeona sasa bora tu compromise. Unajua hekima. Unajua lazima uone namna ya kuishi na watu. Unajua wanakokwenda. Wewe una mahali ambako Yesu anasema ya kwamba sifadhaike mioyoni mwenu, mwamini Mungu niamini na mimi. Nyumbani kwa Baba yangu kuna makao mengi. Sasa wewe unamwiga mtu ambaye Hana ahadi. Mpelekee ahadi badala ya kumuiga. Mlete kwa Yesu, mlete katika ahadi. Masalio. Enzi ya Eliya, Mungu aliweka watu 7,000 ambao hawakumpigia magoti Baali. Watu 7,000 walisalia. Walisalia. Ukiangalia unaweza ukadhani ya kwamba hakuna aliye mwaminifu katika kila kizazi. Wapo. Kama wewe umeamua kuacha, wenzako wapo wanaomng'ang'ania Bwana, wapo. Wakati wa Eliya 7,000 masalio. Unajua mchungaji Paul Semba, kizazi hiki ni kizazi cha kutafuta kupendwa. Elda Mashauli, kizazi hiki kinatafuta kupendwa. Mchungaji Ananias, kizazi hiki kinatafuta kupendwa. Yaani unatafuta uwe mahali fulani hapa, wewe uko poa, una hekima, unafaa, unafaa kwa moto, unafaa kwa uzima, unafaa kwa lipi? Kitabu cha Wafalme wa Kwanza 19 fungu la 18, neno la Bwana linasema, pamoja na hayo nitajisazia katika Israeli watu 7,000, kila goti lisilomwinamia Baali na kila kichwa kisichombusu. Haleluya! Unajua huwa hatuelewi. Unaposikia na kutii sauti ya Bwana, Bwana anakuwa upande wako na atakupitisha katikati ya mapito magumu. Haijalishi ugumu, inajalisha Yesu yuko pamoja na wewe. Na anasema katika Isaya 43 fungu lile la kwanza na la pili, anasema katikati ya maji nitakuwa pamoja nawe. Hajasema nitakutoa. Katikati ya moto hautakugharikisha. Hajasema nitakutoa kwenye moto. Kuna muda tutapitia moto. Tulia, tulia, usiache imani. Tulia, usishushe viwango. Wewe ni masalio. Haleluya. Simama. Enzi ya Babeli, katika Daniel sura ya kwanza fungu la 8. Enzi ya Babeli, Daniel na wenzake walibaki waaminifu wakiwa uhamishoni. Mchungaji, unajua mimi ni mwanachuo. Mazingira ya chuo ni magumu sana kutetea imani. Sikiliza, mazingira ya chuo, iwe ni mazingira ya jela, iwe ni mazingira ya utumwa. Danieli alikuwa chuo, Danieli alikuwa utumwani, akasimama imara. Haleluya. Masalio. Danieli 1 fungu la 8 anasema, lakini Daniel aliazimu moyoni mwake ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme wala kwa divai aliyokunywa. Basi akamwomba yule mkuu wa matoa. Lazima upite katikati ya moto, upite katikati ya changamoto nzito ambayo unatendewa na ambaye hata hukumdhani. Sema hata wewe. Baba mmoja akasema, yani umeleta mwanamume kwenye kitanda changu, haiwezekani. Haiwezekani, imeshawezekana. Imewezekana, sasa haiwezekani tena mara mbili. Hapo ndipo unatakiwa usalie kwamba uliapa hata mauti itakapo tutenganisha kwa kulingana na amri takatifu ya nani? Ya Mungu. Na kwa mambo hayo ulimpa ahadi. Mama, mume wako ni mchepukaji. Shetani naye ana karama zake, amejawa na roho wa shetani, ana karama za shetani.
Tulia. Najua maneno ya Yesu ni magumu sana. Eti Musa aliruhusu kwa sababu ya ugumu wa moyo. Hilo nikitafakari. Hivi wagumu wa moyo wanaenda mbinguni? Wagumu wa moyo wanaenda mbinguni? Wagumu wa moyo wanaenda mbinguni? Halo? Mbona wakwaya mjibu? Wanaenda wagumu wa moyo. Pale Mungu aliruhusu talaka. Yesu aliruhusu talaka. Kalagabao. Waliosalia, salia mtu wa Mungu. Salia. Yaani ndugu zako wanaweza wasielewe, ndugu zako wanaweza wakahisi umepewa dawa, kumbe wewe unakumbuka maagano ambayo uliyaweka mbele za Mungu. Acha wakuone wa ajabu, lakini ulinde viwango, kwa maana wewe ni masalio. Kila kizazi kimekuwa na watu wachache wanaosimama imara, wakisimamia kweli. Kila kizazi. Hebu tuangalie masalio wakati wa kipindi cha Yesu. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya kwanza fungu la 14, neno la Bwana linasema hawa wote walikuwa wakidumu kwa moyo mmoja katika kusali, pamoja nao wanawake na Mariamu mama yake Yesu na ndugu zake. Kumbuka baada ya Yesu kufa watu walitawanyika kwa kuogopa kupigwa, kwa kuogopa kuangamizwa, na ilikuwa ni onyo kutangaza ya kuwa Yesu amefufuka. Hali ilikuwa tete, lakini walikuwepo tena wakina mama waliosalia wakiendelea na ibada. Haleluya, haleluya. Walianza kanisa la Agano Jipya na kueneza injili duniani kote. Kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ile ya 7 fungu la 6. Msomaji wangu ameshafika au bado? Matendo ya Mitume 17 fungu la 6. Kama hajafika basi ngoja niendelee kusoma. Ni kanisa lina Master Guides, eh? SYL wapo hapa. Wakati nasikia Disemba kuna watu wanaenda wanataka kuhitimishwa. Wanaenda kuhitimishwa na nani? Hawaji makambi. Matendo ya Mitume sura ya 17 fungu la 6. Naomba fundi mitambo, kama kuna mtu yupo amenyosha mkono anataka kunisaidia kusoma, tuokoe muda, mpelekee microphone moja hapo. Matendo ya Mitume sura ile ya 17 na fungu la 6. Nitasoma katika jina la Bwana Yesu. Aha, yuko pale. Soma tafadhali, muda umeenda sana.
Matendo 17 fungu la 6.
Ndio.
Na walipowakosa wakamkokota Yason na baadhi ya ndugu mbele ya wakubwa wa mji, wakipiga kelele wakisema, watu hawa walioupindua ulimwengu wamefika huku nako.
Ndio. Bwana Yesu asifiwe. Yaani pamoja na mazingira magumu bado watu walikuwepo ambao waliendelea na kile ambacho Rumi ilikuwa inakipiga marufuku. Waliendelea. Sasa leo kuna mtu yupo mahali anapokaa katika biashara yake, ofisini kwake, huwezi kumwelewa huyu ni Mwadventista au sio Mwadventista. Mahali fulani nilienda katika hospitali fulani, nilipofika nikaona mama mmoja, tukagongana macho, akakimbia. Sema nimefananisha au ndiye yeye? Eleni zimeshuka, puani kabana sika nini hapa? Baada ya muda anakuja yuko vizuri, mchungaji. Ah, hivi wewe ni Pr.Kikiwa eh? Karibu sana. Unahitaji kuhudumiwa hapa, ngoja nikusaidie, naona watu leo ni wengi. Nikamwambia mama, hivi sio wewe tulionana kwenye kona pale? Akasema hapana mchungaji, mimi ndo tunaonana. Akasema inatosha, hata hivyo usipambane sana. Waliosalia, masalio katika historia ya kanisa. Wapendwa, baada ya kifo cha mitume, kanisa Lilipitia wakati wa upotovu, wakati mgumu. Unaposoma Wathesalonike wa pili sura ile ya pili na fungu la 13, neno la Bwana linasema mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu. Enzi za giza, enzi za giza, masalio walijificha, walijificha, lakini hawakuacha kuinua bendera ya Bwana juu. Walijificha wakiendelea kushikilia imani, walijificha, walijificha. Waldes na wengine wengi waliendelea kutunza Sabato, walilinda imani yao. Kitabu cha Ufunuo sura ile ya 14 fungu la 6 mpaka 12, mtu mmoja atusomee masalio.
Ufunuo 14 mstari wa 6 mpaka 12.
Ndio.
Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele,
Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu mwenye injili ya milele,
awahubiri hao wakao juu ya nchi,
awahubiri hao wakao juu ya nchi
na kila taifa na kabila na lugha na jamaa.
na kila taifa, kabila, lugha na jamaa.
Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, saa ya hukumu yake imekuja.
Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji.
Sujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji.
Kisha mwingine malaika wa pili akafuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule ulio mkubwa, maana ndiyo uliowanywesha mataifa yote mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake.
Malaika mwingine wa pili akafuata akisema, ndiyo, ndiyo, ndiyo,
Na mwingine malaika watatu akawafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto na kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele za mwanakondoo.
ndiyo.
Na moshi wa maumivu yao hupanda juu hata milele na milele, wala hawana raha mchana wala usiku, hao wamsujudio huyo mnyama na sanamu yake, na kila aipokee chapa ya jina lake. Hapa ndipo penye subira ya watakatifu, hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Tunapozungumza amri hatumaanishi, hatuzungumzi nusu nusu. Karne ya 18 na karne ya 19. Kuna kitu hapa, hebu nikupe kama bonus. Patriarchs and Prophets and Kings, ukurasa 186. Anasema watu wa Mungu wamekuwa wachache katika kila kizazi, lakini wamekuwa kama nuru katikati ya giza. Sasa kipindi cha karne ya 18 na karne ya 19, watu wa Mungu waliteswa, watu wa Mungu waliteswa, lakini bado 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 walikuwepo waliosimama imara, ambao hawakudondosha chini viwango, walishikilia viwango, walitetea imani, wakaibuka kuwa masalio. Kitabu cha The Great Controversy ukurasa 453, nabii anasema wale waliopokea ujumbe wa malaika watatu walitengwa kama masalio wa kweli wa Mungu. Waliopokea ujumbe wa malaika wangapi? Walitengwa kama masalio wa kweli wa Mungu. Wapendwa, waliosalia Waliosalia wamekuwepo katika kila kizazi. Acha kugeneralize ya kwamba kila mtu ni mwizi, kila mtu ni mzinzi, kila mtu ni corrupt. Hapana, wapo, wapo. Kama wewe sio, wapo. Wapo ambao wanaweza wakaona hela bado wakasimama imara katika haki, wasipokee pesa na kubadili haki. Wapo. Wapo ambao wanaweza wakapewa ofa za madaraka lakini bado wakasimama imara. Wapo. Wapo. Yaani kachaguliwa, amepewa kuwa mkuu wa mkoa, lakini bado anashikilia imani. Mwaka fulani nikiwa chuo, wakati nafanya masters ya Human Resource Management, alitokea mkufunzi mmoja profesa ambaye nilishangaa sana. Alitugomea, akapanga mtihani siku ya Jumamosi. Na mimi nilikuwa siara, nikamfuata nikamwambia kuna Waadventista wa Sabato ambao siku ya Jumamosi watakuwa kanisani. Akaniambia tutafanya jioni. Nikasema wao wako kanisani toka Ijumaa jua linapotua mpaka Jumamosi jua linapotua. Akasema wachague shule au dini. Ndio nilikuwa nasoma na Pastor Joshua Samuel Baravuga, kuna pastor mmoja kule NTC. Tukajitahidi, tukajitahidi, ikagoma. Tukaambia wachungaji tuombe, tukaomba. Sijajua kilitokea nini. Ghafla tunapewa taarifa, profesa amepata msiba na hivyo hata kuwepo. Sasa sijui hapo ni Bwana Yesu asifiwe, sijajua hapo tunasemaje. Na kuna profesa ambaye atasimamia mtihani wake kwa niaba yake. Ghafla anatokea profesa Muadventista Msabato asiye na aibu, asiye na aibu katika imani anayo alionayo. Alipokuja akasema, jamani, mtihani ulipangwa kesho, mimi ni Muadventista Msabato, yani yeye, hivyo mtihani hautakuwa Jumamosi, utakuwa siku yote mtakaoichagua, chagueni. Nikasema Mungu huyu. Baada ya kuchagua, watu wakasema tufanye Jumapili. Tena waliopendekeza walikuwa ni wale wanaotunza Jumapili. Wakasema tutakwenda kanisani asubuhi, mchana tufanye mtihani. Akawaambia haina shida kama mmechagua nyinyi, lakini kesho mtu yeyote asiperuzi mtihani huu unaosimamia mimi. Ukipitia ukasoma siku ya Sabato una fail. Hello? Je, nilimwangalia. Akawaambia, ninawaambia utafeli, lakini ukiacha kusoma na hakika wote hapa mna A. Tulikuwa tuna rafiki zetu kutoka kule kwa mama mdogo, wakaniambia, hey, sasa hivi Siara una raha sana, shukuru Mungu kwa huu msiba. Akaniambia hivi, ila kweli haya maneno yake haya, asije Mungu akatuadhibu. Wakasema hata Waislamu sisi kesho hatutasoma. Tulifanya mtihani Jumapili, tulifaulu mno, na mwisho tunamaliza. Halo, akaninong'oneza, ninaomba usije ukajitambulisha kuwa wewe ni mchungaji wangu. Kausha. Akatugawia kitabu, akatugawia masomo ya Sauti ya Unabii, na anasema hivi, ninakupa kitabu hiki nimekinunua, nakupa masomo haya nimeyanunua, ukiona hautayasoma mpe mtu mwingine, usitupe. Haya Siara, pita uchukue. Nikapita.
Nikabeba, wote tukapewa. Wapo, yani katika vyuo vikuu wapo maprofesa waliosalia ambao hawaogopi kuonesha ya kwamba wao ni wamemchagua Yesu. Wapo, yani wapo katika kila kona, wapo. Wapendwa, katika Ufunuo sura ya 12 fungu la 17, utambulisho wa waliosalia, masalio unawekwa pale. Ufunuo 12 fungu la 17, msomaji. Nao 12:17.
Ufunuo 12 mstari wa 7.
17.
Mstari wa 17. Ufunuo 12 mstari. Joka akamkasirikia yule mwanamke,
Angalia utambulisho wa waliosalia. Joka, yani shetani, akamkasirikia yule mwanamke, kanisa la Mungu,
akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia,
akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia,
wazishikao amri za Mungu
wazishikao amri za Mungu
na kuwa na ushuhuda wa Yesu.
na kuwa na ushuhuda wa Yesu. Vitu viwili vinamtambulisha, vinawatambulisha masalio: amri za Mungu, ushuhuda wa Yesu. Kushika amri 10 kutoka 20, kuwa na ushuhuda wa Yesu. Ufunuo 10 na Ufunuo 19 fungu la 10, roho ya unabii, roho ya unabii. Soma rafiki, Ufunuo 19 fungu la 10.
Ufunuo 19 fungu la 10.
Ndio,
Nami nikaanguka mbele ya miguu yake ili nimsujudie.
ndio.
Akaniambia, angalia usifanye hivi, mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako walio na ushuhuda wa Yesu Kristo. Msujudie Mungu, kwa maana ushuhuda wa Yesu ndiyo roho ya unabii.
Yaani hapo ni Yohana wa Ufunuo anakutana na malaika, anadondoka amsujudie. Malaika anakataa. Na namuona Yohana wa Ufunuo anaelewa maana yake. Kumbe lugha, ukisikia mimi nanena lugha za malaika, lugha za malaika zinaeleweka. Ukiona unanena lugha za malaika ambazo hazieleweki, sio malaika wa nuru, ni malaika wa giza. Hello? Lugha za malaika zinafanyaje? Na ndio maana Yohana alielewa. Lakini kitu cha msingi hapa anazungumza habari ya kwamba ushuhuda wa Yesu ni nini? Ndiyo roho ya nini? Roho ya nini? Kizazi hiki ni kizazi cha ajabu. Yaani wakati ambapo Amos ameeleza wazi ya kwamba siku za mwisho wana wenu wataona maono, watatabiri. Yaani Bwana atamwaga roho na wana wataona maono, watatabiri, wazee wataota ndoto. Ndicho kizazi ambacho kinamkataa roho. Na kuna watu hawaelewi ya kuwa hiyo kitu imekaa kimkakati. Ni mkakati wa shetani. Ni mkakati wa nini? Wa shetani. Waliosalia watakuwa na vitu viwili. Waliosalia. Hebu tuangalie utume sasa. Utume wa waliosalia. Waliosalia. Jambo la kwanza, watahubiri injili ya milele kwa ulimwengu wote. Kitabu cha Mathayo sura ya 24 fungu la 14. Watahubiri injili ya milele kwa ulimwengu wote. Wapendwa, Morogoro hii ni kweli tumeanza harakati za milima ya Uluguru. Swali, nguvu tuliyowekeza inawiana na kazi nzito iliyopo? Nimezunguka vituo vya milima ya Uluguru. Mtaa wangu wa Misufini una vituo vingi milimani kule. Nikawaambia Watu wa SUA ambao upande wao una eneo kubwa sana. Kuna haja ya kuanza kufikiri kujenga shule kule milimani. Shule ambazo walimu tutawalipa sisi. Kule juu Nyandila kule kuna kundi la miaka mingi. Utafiti wangu mfupi, kazi ya Mungu milima ya Upare ilikuwa rahisi kwa sababu ya shule. Kazi ya Mungu kule Mara Conference ilikuwa rahisi kwa sababu ya shule. Nimekaa Kitungu Adventist kama chaplain. Wapendwa, shule inatengeneza watu ambao imani zao zinakuwa thabiti, kwa maana wamekomazwa na neno. Nikasema kuna haja pamoja na kuweka wainjilisti, tupandikize shule huko, tupandikize shule huko, kwa maana kazi ya waliosalia ni kuhubiri Injili. Utapeleka Injili kupitia kufundisha geography, utapeleka Injili kupitia kufundisha civics, utapeleka Injili kupitia kufundisha biology, utapeleka Injili kupitia kufundisha physics, chemistry. Bwana Yesu asifiwe. Analipa ada mwenyewe, ila maeneo yale mapya ada ziwe chini, ili tukumfanya muhusika awajibike, lakini asishindwe kuingia katika shule. Kanisa la Morogoro mjini, mtaa wa Morogoro mjini, sikia, ikiwa kweli sisi mtaa wa Morogoro mjini tupo katika kundi la waliosalia, utume wetu tuna kazi ya kuhubiri Injili ya milele kwa ulimwengu wote. Msomaji, Mathayo 24:14, najua utakuwa ushapata. Aha, ukisikia nimetamka afu naendelea maana ni ili wewe unafunua.
Mathayo 24 fungu la 14 imeandikwa, tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote
14. Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote
kuwa ushuhuda kwa mataifa yote,
kuwa ushuhuda kwa mataifa yote.
hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Kwa hiyo tuna kazi. Tuna kazi. Tuna kazi. Na Warumi 10 fungu la 13 ukiendelea mpaka 17 anasemaje msomaji pale? Warumi 10 fungu la 13 hadi 17. Warumi 10 fungu la 13 hadi 17. Kiongeza spidi utakuwa unaniokolea dakika zangu, nimebakiwa na dakika kama 7 hivi.
Warumi 10 fungu la 10, Warumi 10 fungu la 13 mpaka 17.
Ndio. Soma.
Kwa kuwa kila atakayeliita jina la Bwana ataokoka.
Ndio. Soma tena.
Kwa kuwa kila atakayeliita jina la Bwana ataokoka.
Ndio imeandikwa hivyo eh? Haya, endelea.
Basi wamwiteje yeye wasiyemwamini?
Wamwiteje yeye wasiyemwamini?
Tena wamwaminije yeye wasiyemsikia?
Tena wamwaminije yeye asiyemsikia?
Tena wamsikieje pasipo muhubiri?
Tena wamsikiaje pasipo mhubiri?
Tena wahubirije wasipopelekwa?
Hata ukiishia hapo, tena wahubirije wasipopelekwa? Tunapozungumza habari ya utume wa wale waliosalia, tunazungumza habari ya ibada ya matoleo. Tunazungumza habari ya ibada ya matoleo. Anasema Malaki, ili kiwamo chakula, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Halo? Ina maana waliosalia watarudisha zaka ili kazi iende. Waliosalia watatoa sadaka ili injili iende, kwa maana huwa haiendi bila sadaka, bila zaka yako. Waliosalia muonekano wao utakuwa injili, maneno yao yatakuwa injili. Waliosalia hawalumbani namna ya kuvaa, kwa maana wanajua namna ya kuvaa. Hawalumbani namna ya kula, kwa maana wanajua namna ya kula. Waliosalia hawako busy na debate, wako busy na Yesu. Haleluya. Waliosalia. Ufunuo 14 fungu la 8 hadi 11 alishasoma. Watatoa onyo dhidi ya upotofu. Watatangaza ya kuwa Babeli imeanguka. Watatangaza kuwa mafundisho ya uongo yameanguka kwa matendo na maneno. Sio leo unamuona mtu amesimama akipiga injili, nasema Yesu anakuja. Akishuka kwenye kibweta mtu mwingine. Akisimama hapa kuimba utadhania Yesu anakuja. Akishuka, hey, hivi ni yule au tumsubiri mwingine? Waliosalia hawataogopa kuonya, hata kama watu wote wameamua kucompromise. Waliosalia watasimama na msimamo wa Biblia na roho ya unabii. Hawako tayari kutetea chakula kwa gharama ya kupoteza uzima wa milele. Waliosalia hawako tayari kutetea position, kutetea nafasi eti kisa apoteze uzima. Wapo. Wewe utatetea nafasi, ulaji, wenzako watapambana kutetea uzima wa milele. Umeshindwa, naomba nikwambie, ila wapo. Wapo. Sio kusema jamani watu wote sasa hivi, watu wote, sio watu wote, ni wewe. Na Bwana akusaidie katika makambi haya. Ungana na waliosalia. Waliosalia wana jambo la tatu, watawaita watu watoke Babeli, Babeli ya kiroho. Ufunuo 18 fungu la 4, watawaambia watu watoke Babeli. Tumia fedha zao kwa ajili ya kuwatoa watu katika mafundisho yaliyochanganywa na uongo. Watawatoa huko waliosalia. Waliosalia wataandaa watu kwa ajili ya kuja kwa Yesu mara ya pili. Isaya 40 fungu lile la 3. Naomba nikwambie katika kipindi hiki, ikiwa ni kipindi cha kwanza, wafahamu waliosalia na omba Mungu uwe sehemu yao. Kumbuka tulisema kule juu, wanasalia baada ya mateso, baada ya majaribu mazito ya kuwatikisa na kuwachuja. Pendwa katika Kristo, kitabu cha Testimony for the Church, gombo la 7, ukurasa 138, nabii anasema kanisa la masalio limeitwa kutangaza ujumbe wa malaika watatu kwa ulimwengu unaoangamia. Limeitwa kutangaza ujumbe wa malaika watatu. Swali, tunatangaza? Tunatangaza au tumekalia tu programu mbalimbali ndani ya kanisa, sherehe nyingi tu ambazo hata sio msingi wa kuwepo kwa kanisa? Bwana atusaidie katika masaa haya ya asubuhi. Mimi namuomba Bwana nisaidie. Nafahamu njia sio nyepesi, na haijawahi kuwa nyepesi, na haitawahi kuwa nyepesi, lakini Bwana yuko upande wetu. Zipo changamoto ambazo lazima tutakutana nazo. Upinzani wa kidini na upinzani wa kisiasa. Wapendwa, ukiangalia Mathayo sura ile ya 10 fungu la 22, upinzani wa kidini ulikuwepo, lakini walikuwepo waliosalia katikati ya upinzani wa kidini. Upinzani wa kisiasa ulikuwepo, lakini bado walikuwepo waliosalia. Mathayo 10 fungu la 22.
Kati dakika zangu zimebakia kama mbili hivi ili niombe. Utasoma kwa wakati wako. Changamoto, upotofu wa ndani. Matendo ya Mitume sura ile ya 10 fungu la 29 na 30. Hakuna jambo baya, jambo linaloumiza kama uasi wa ndani, ndani ya familia yako, ndani ya kanisa. Bwana ananiambia nikwambie, salia ukishikilia imani yako. Haijalishi sababu, haijalishi aliyekuletea changamoto, inajalisha tupo katika pambano kuu. Akishindwa kupitia kwa mke atapitia kwa mme. Akishindwa kupitia kwa mme na mke atapitia kwa watoto. Akishindwa atapitia kwa wachungaji, wazee wa kanisa, washiriki wenzako. Simama imara. Changamoto, kukosa bidii na upendo wa kwanza. Ukisoma Ufunuo 2 fungu la 4. Changamoto ya waliosalia, kukosa bidii. Unajua leo ukiangalia ni kama vile kila mtu hayuko serious hivi. Sijajua nyinyi kama mmegundua hivi. Nyinyi Morogoro mjini ndio tulifanyaga effort pamoja kule Nyarutanga kule. Ule moto umeenda wapi? Moto umeenda wapi wa Injili? Moto umeenda wapi? Ngoja nikwambie, ni lazima tuamke, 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 tuamke. Kukosa bidii katika kazi ni hatari kwa watu wa Mungu. Unamwambia Mungu, nisaidie, natamani kuwa sehemu ya watu ambao kwa nguvu zako utanisimamisha imara. Simama tunapokwenda kuomba. Namwambia Yesu, nisaidie, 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 nisaidie. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa sababu kila aliyesimama ni kwa sababu ameona haja ya kupata nguvu zako. Tupatie katika jina la Yesu Kristo,